Naam, naitwa Glant Boy. Ebana, usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya Glant TV ili uweze kupata matukio mazuri zaidi. I say, ebana, kuna mambo mengi nataka tuyazungumzie yanayoendelea kwenye hii dunia na hususani kwenye masuala yetu tasnia ya muziki. Tulishazoea kuona miaka ya nyuma, kuona wasanii wenye fedha, wasanii wanaojua kuimba, wasanii ambao wana kila kitu. Tulishazoea kwamba nchi za nje huko Marekani, South Africa, Nigeria, sijui Kenya, Uganda na kadhalika. Lakini kwa sasa mziki umepaa, mziki umekwenda. Hivi ninavyokuambia ndugu yangu, mziki upo mpaka Kilwa ndani ndani huko. E bana, leo tunamzungumzia mtu mmoja ambaye maarufu sana kwenye nchi yetu Tanzania, Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana amezua gumzo kubwa sana ndani ya Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla. Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa sana, Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mtu ambaye alianza muziki, muziki wake ulianza, safari yake ya muziki ilianza miaka ya 2000 na kuja mpaka sasa. Lakini miaka ambayo iliyomuingizia mafanikio makubwa Diamond Platnumz manake kuanzia mwaka 2010 kuja mpaka sasa. Diamond Platnumz ni mtu ambaye amepitia magumu mengi sana kiasi kwamba kwa sasa watu wanaweza wakaona kwamba Diamond anajisikia, Diamond ni hivi, Diamond anafanya anachoweza, lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye amepitia magumu sana kiasi kwamba mzigo ambao aliubeba yeye, laiti ungepewa wewe ndugu yangu, usingeweza kuunyanyua wala kusogeza, na ikiwezekana ungeweza kuutua njiani. Lakini Diamond Platnumz hakukoma, aliweka nia, aliweka nguvu, akasema lazima nifike safari yangu. Sasa Diamond Platnumz anakula matunda yake ambayo miti alipanda muda. Ebana, Diamond Platnumz amewafunga midomo wasanii wa Nigeria. Leo hii tulishazoea Davido, tulishazoea Burna Boy, tulishazoea wakina Mr Flavour, lakini kwa sasa hao ni wasanii ambao wamepigwa chini. Za chini chini tu, kitu ambacho ukijui, Diamond Platnumz ni mtu ambaye mwenye lebo kubwa Afrika, mwenye lebo kubwa Afrika, na ni mtu ambaye ana wasanii wengi kuliko wasanii wote tunawajua sisi hapa Afrika. Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana uwezo wa kuandika nyimbo nyingi kuliko msanii wa aina yoyote Afrika. Yaani in short yeye anashika nafasi ya kwanza. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anajitoa kwa watu kuliko wasanii wote Afrika. Na ni mtu ambaye hana majigambo wala majivuno. Kiukweli Diamond Platnumz kutoka kuanzia ukuaji wake ni mtu ambaye amechagua shamba lake kuwa ni sanaa ya mziki. Diamond Platnumz ni mtu ambaye kwa sasa hashikiki. Ni mtu ambaye anatupiwa mawe mengi sana, anatupiwa mambo mengi sana, lakini hajali wala haogopi. Diamond Platnumz ni mwanaume, ni mwanaume kweli. Ni mtu ambaye ameusogeza mziki wa kizazi kipya Tanzania. Ni mtu ambaye amewanyanyua baadhi ya wasanii wengi Tanzania. Ingalikuwa yeye angekuwa ni mtu ambaye binafsi asingeweza kufanya kuwanyanyua wasanii wenzake. Utaona leo hii jamani, macho yanaona kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao wanawika sasa hivi wapo kwenye top 10 au kwenye top 5 ambao wamepitia kwa mgongo wake yeye. Kwa hiyo leo hii utamzungumziaje mtu kama Diamond kwamba ni mtu ambaye mbaya? Hapana. Diamond hana baya. Diamond hana majungu, bali majungu wanayo wanadamu ambao ni sisi. Lakini Diamond Platnumz shamba alilolichagua kwa sasa anakula matunda yake. Mwache yale matunda yake. Kaka Diamond Platnumz, kula matunda yako baba. Watu wakiongea, wakisema, wakiropoka, wakileta fujo, achana nao kaka. Kula matunda yako bro.